Hii mswada inakuwa na sehemu zake kadha kadha wa kadha. Ile kwanza walipitisha ni ile inaitwa budget estimates. Na katika hiyo estimates, na hiyo estimates ndio mambo ya expenditure. Na ningetaka pia wakati tunazungumzia jambo hili nishukuru Wakenya sana kwa sababu miaka miwili mitatu hivi mfululizo Wakenya wameonyesha kweli wanaelewa ni nini kinaendelea katika bungeni. Wameangazia zaidi mambo hii ya ushuru, lakini sasa nataka tuanze kuangalia mambo ya matumishi, kwa sababu ushuru kama vile nimeelezea kule, ile mambo ilifanyika kule Marekani wakisema no taxation without representation. Sasa ushuru ndio huyo, ndio huo unatolewa. Na unaona vile kwa sababu wa Kenya serikali imegundua kumbe watu wameerevuka hawa, wanafuatilia na wanajua.
Imetolewa. Wanafuatilia.
Na unajua hata 2024 vile ilifanyika tu kidogo, serikali ilipokuja pale bunge likanyamaza, walipitisha sheria zingine zile zilikuwa kwa ile ilikuwa imekataliwa, zilirudi ikapitishwa nyuma ya mlango pole pole, kama bunge limenyamaza.
Nyuma ya mlango tu.
Hapo karibu hapo mwisho wa mwaka pale Disemba, kabla bunge liende likizo ile mrefu ya Disemba na Januari, ndio hapo zingine zilipitishwa. Sasa ningetaka tuanze kuangazia matumishi, kwa sababu unaona vile hilo swali lako umeniuliza, wabunge walikuwa tayari wamepitisha the estimates expenditure. Sasa ile ilikuwa imebaki, si wamejua ile yao imeingia, zingine wamepatia, wamepeana hizi.
Hii yao imeingia.
Sasa ile ilikuwa hii finance bill inakuwa kusema sasa hii tumepitisha, pesa yake itatoka wapi? Ndio hii ya kutosha kodi. So apart from ile kodi zingine zinajulikana kama vile pay as you earn, unajua. Sasa hii ingine ndio naona wabunge wanatoroka wengine. Lakini unajua hakuna haja ya kutoroka. Hata kama unajua unaweza kuona kodi fulani imependekezwa, alafu ujue wewe pale umepitisha iko pesa itakuwa ya CDF. Ni hii CDF itahitaji pesa. Kwa hivyo unaweza sema mimi naunga mkono kodi hii ipitishwe kwa sababu kama haipitishwi pesa yangu ya CDF haitapatikana. You can justify. Mimi kwa miaka mingi tangu katiba mpya iingie, hata wakati nilikuwa speaker, nilikuwa nawaambia wabunge, unajua shinda na Wakenya ni vizuri waelewe, speaker si yeye anapitisha sheria. Speaker hata hapigi kura. Katiba imemkataza. Katiba yenyewe inasema speaker hata hutakiwi kuchangia kwa mjadala.
Yeye ni referee tu kwa mjadala.
Na mimi kawaida najua ukiwa speaker, hata ukiwa nje ya bunge, hautakiwi kuwa unaoneshana
Unaegemea upande gani?
unaegemea upande gani katika mambo yale ambayo yako pale bungeni, kwa sababu wewe ni referee. So wewe unakaa tu uko na maoni yako, lakini hiyo unakaa naye. Unaweza kuwa jambo fulani wewe ungepiga kura, kama ungekuwa na uhuru ya kupiga kura ungepiga njia fulani, lakini utaona ikipigiwa tofauti. Lakini hiyo ndio demokrasia. So mbunge kutokuja siku ya finance bill na tayari amepitisha pesa ambayo itaenda apate kitita ya CDF, naona ni kuandaa Wakenya vibaya sana.